Kwenye semina nilisema kuna makosa tunayafanya wachungaji technically. Tunapofunga ndoa tunawaambia mkalete vyeti kama mmepima nini, VVU, sijui virusi, sijui nini. Hicho ni kipimo cha pili. Tuitakiwa tuwadai kipimo cha kwanza, kwamba kijana unataka kuoa, nenda Mirembe wakapime kama akili yako iko sawa sawa, uje na cheti kwamba huyo ni mzima, mumpe mtu akae naye. Lakini bahati mbaya, mchungaji, tumefunga ndoa na vichaa, akili haziko sawa sawa. Unakutana na kabinti, meno ya mbele hayapo, unamuuliza yameenda wapi? Tumefungisha ndoa mwezi uliopita. Anajua anavyojua kutunza siri. Wamama wanatunzaga siri. Utasikia nilianguka na ndoo, nilianguka na ndoo. Kumbe ndoo ngumi ya mume imeondoka na meno, tulifungisha ndoa na kichaa. Wako wanaume wako hapa wanapiga wake zao, mko hapa mnanikatulia macho. Mko hapa. Unaanzaje kupiga mwanamke na wewe unatudhalilisha wanaume? Unaanzaje kupigana na mwanamke? Unaanzaje? Mimi nilisema ningekuwa na amri nchi hii, wanaume wote wanaopiga wake zao wangepewa adhabu ya kuvaa blausi na sketi maisha yao yote, ili ukipigana waseme wavaa sketi wanapigana, wavaa blausi wanapigana na hizo zingine. Haiwezekani mwanaume mzima unaanzaje? Paulo ameshasema ni viumbe dhaifu, Petro, alafu wewe unakipiga hicho chumbe dhaifu. Wanaume mliooa, punga mikono. Niulize swali la uchokozi, tukienda Mirembe tutarudi wote au wengine watarazwa? Wamama mlioolewa, punga mikono. Unaonaje mumeo tukipeleka Mirembe atarudi au atarazwa? Maana huenda tungefika Mirembe wangehoji, wewe baba umeoa? Miaka mingapi sasa hivi umekaa kwenye ndoa? Huu mwaka wa 20. Ha? Mke wako ameishije na kichaa miaka yote hii? Akili yako ndio mke wako angegundua, ndio maana mume wangu anafanyaga vitu vya ajabu. Mwingine anazira na eti kisa chakula kimechelewa dakika 20, kimechelewa nusu saa. Yaani yupo kwenye sofa pale anaangalia TV, anasoma gazeti, eti oh, kuna nini jikoni huko? Chakula kimechelewa nusu saa, anaenda kulala. Mama analeta chakula mezani, mtu hayupo. Chakula kimechelewa. We msaidie kupika, mimi nipike mimi. Sasa mbona hotelini unafanya kazi ya kupikia wanaume wenzako, nyumbani unashindwaje kupikia mkeo? Yaani huwezi kumsaidia mke wako kufua, ila vibarua vya kufua unafanya, ila kufua nyumba. Tuwe na akili. Kwa hiyo wababa nao wanakuwa wamekula faida kabla ya faida, na wamama nao wanakula faida kabla ya faida. Hebu niambie mama, faida uliyokula umeiona? Usitikise kichwa kama mmeo yuko hapo. Unakuta mama kila wakati anaongea peke yake, anasema nilimkataa yule wa chuoni, na yule tuliyosoma naye sekondari, na yule mfanyabiashara nilimkataa, nikabebwa na Boko Haramu huyu, Boko Haramu huyu. Ndio maana siku moja nikasema kama Mungu angeshuka aseme wachungaji walisema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, natenganisha ndoa zote kuanzia leo, mimi Mungu, mna uhuru wa kurudiana au katafute mwingine. Unafikiria asilimia ngapi watarudiana? Ni kuanzia miaka 60 na kuendelea ndio watakaorudiana, kwamba mwenzangu tumeshakuwa scraper sasa, hata tukiachana hapa utapata soko wapi? Biashara imeisha saizi, wewe acha tu tuzikane. Lakini wale wengine 150 kushuka hapa wangesema nakushukuru Mungu kwa kunitoa kwenye mateso haya. Nimeishi kwenye gereza hili miaka yote, watoto ndio waliokuwa wananishika, mimi ningekuwa nishatoka zamani. Asante Mungu, nimefunguliwa, nimekuwa babu sea wa ndoa, nimetoka kwenye gereza.
Tulio kwenye ndoa punga mikono tena. Unasemaje mkipewa wako kana nafasi? Kuna watu nawasikia kule wanasema hata kaangekuja kesho, maana kwa kweli shida. Lakini najua ambao watabaki ni akina mzee Fupe, baba Mwaisaka, maana soko limeisha. Usiseme sana mama kasikia. Haleluya! Piga makofi mengi na vigeregere.